Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Mwalimu afariki akisimamia mtihani wa darasa la saba. Mwalimu wa shule ya msingi Kisumba, Kalambo mkoani Rukwa, Lusekelo Mwakyesa mwenye umri wa miaka 47 fariki dunia akiwa darasani wakati akisimamia mtihani wa darasa la saba. Tukio hilo lilitokea juzi saa 9:30 alasiri katika shule ya msingi Mkapa iliyoko katika kijiji cha Katega, kata ya Mtai, wilayani Kilambo. Kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa George Kyando alisema Septemba 3 majira ya asubuhi mwalimu huyo alikwenda katika kituo chake cha kazi na kuomba ruhusa kwa mwalimu mkuu Athman Ramadhani kuwa anahisi anaumwa malaria, hivyo anataka kwenda kununua dawa. Alisema siku iliyofuata mwalimu mkuu huyo alimuuliza mwalimu huyo kama atakwenda kusimamia mitihani ya darasa la saba katika kituo alichopangiwa na akasema anaweza. Aidha alisema siku hiyo mwalimu huyo alifika katika eneo ambalo wasimamizi wote walielekezwa kufika ili wapewa maelekezo na waliulizwa kama kuna msimamizi ambaye ana matatizo ya kiafya na hakuna aliyejitokeza, hivyo walipelekwa katika vituo vyao vya kusimamia. Kamanda Nkando alisema juzi Mwakyesa alifika katika chumba cha mtihani na kuendelea kusimamia. Aliwasimamia wanafunzi. Alisema asubuhi alimaliza mtihani wa kwanza na kupumzika kwa ajili ya mtihani wa mchana. Aliporudi katika chumba cha mtihani, alisema mwalimu huyo alitoa maelekezo yote kwa wanafunzi na kugawa karatasi za mtihani za kujibu maswali, na alipomaliza alikwenda kukaa katika kiti alichoandaliwa ili apumzike huku akiendelea kusimamia wanafunzi hao. Na nukuu, anasema baada ya kukaa aliinama kama amejilaza katika meza iliyokuwa mbele yake kwa muda mrefu bila kuinua kichwa chake. Ndipo mmoja wa wanafunzi Joeli Mwanjungwa aliona maji yakitiririka kutokea miguuni kwa msimamizi huyo, kitendo kilichomshitua kutoka nje kumuita mgambo aliyekuwa akilinda usalama katika maeneo ya shule, alisema Kamanda Nkyando. Alisema baada ya mgambo huyo kuingia darasani na kumtingisha msimamizi huyo hakuamka, na alipoangalia yale maji alibaini kuwa ni haja ndogo na kutoa taarifa kwa msimamizi mkuu aliyefika na gari na kumpeleka katika kituo cha afya cha Matai kwa ajili ya matibabu. Kwa mujibu wa Kamanda Nkando, walifika kituo cha afya, walipokelewa na mganga wa zamu Chapanga Chapanga na alimfanyia uchunguzi na kubaini kuwa tayari alikwisha fariki dunia. Aliposema walipokagua katika begi lake walikuta dawa aina 5 ambazo ni Aro, Panado, Priton, NTZ na Sinon Dizai, na alisadikiwa kuwa mwalimu huyo alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kisukari. Mimi naitwa Salum Yasini kwenye Instagram, Twitter na Facebook.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Ciao.
Asante.